Tusalie huko huko Pwani, lakini katika kaunti ya Kilifi ambapo viongozi wa kaunti hiyo sasa wanataka kupigwa marufuku kwa utumizi wa mogoka ambao matumizi yake yamekithiri miongoni mwa vijana. Hofu imeibuka katika kaunti hiyo kufuatia ripoti ya kuwa hata watoto wadogo wanatumia mogoka.
Kulingana na mwakilishi wa wadi ya Kakuyuni Nixon Mramba na mwenzake wa Malindi mjini David Kadenge, bei nafuu ya mogoka na upatikanaji wake kwa urahisi imesababisha madhara makubwa. Wameahidi kuunga mkono mswada kuhusu matumizi ya aina hiyo ya miraa utakapowasilishwa katika bunge la kaunti hiyo, wakiongeza kwamba kaunti hiyo ina mradi wa kuajiri vijana zaidi ya 50 watakaopewa ujuzi kupitia vyuo vya anuwai kwenye mpango utakaogharimiwa na serikali.
Mogoka tunaona kwamba imeweza kuathiri sana maisha ya vijana wengi. Ni afadhali hata miraa kuliko mogoka. Maanake mogoka bei yake iko chini na kijana hata mdogo anaweza kuiba shilingi 20 ya mamake akaenda kununua mogoka. So tunataka kupiga marufuku. Najua ni changamoto, maanake vijana wengi watakasirika, lakini ni afadhali leo utukasirikie, lakini kesho utakuja kusema kwamba utakubali kwamba tulifanya jambo la maana. Ninaleta bill bungeni ya kucreate Kilifi County Youth Service ambao vijana 50 katika kila ward watachukuliwa ikiwa imepitishwa, na ninaamini wajumbe hawa watapitisha huo mswada.
Unajua, vijana wakiwa wameachiliwa bila kuwa engaged na activities kama hizi, huwa mara nyingi wanaingia kwa mambo hii ya kidunia, madawa ya kulevya, bangi. Lakini tukiwa tutaweza kama uongozi wa Kilifi County kwa ujumla tutaweza kuwaweka kwa pamoja namna hii, basi pia itakuwa njia moja ya kureduce ile idleness ambayo inawafanya mpaka waingie kwa hiyo mihadarati.